Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 10 siku ya Alhamisi hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, mwezi wa 12 mwaka ni 2020. Karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Alhamisi hii hapa mpenzi mtazamaji. Tuanze na michezo kama kawaida, wanakuambia Simba kichuya. Mchezo mzima upo hivi: Simba kulipa shilingi milioni 300, TFF yabebeshwa zigo la lawama, baba mzazi mwanasheria wafunguka na Mungo da anakuambia kesho Ijumaa ni Mtibwa pamoja na KMC saa 10 jioni. Balaa Man United yarudi kwa R7 Mastaa Yanga Sport Club anakuambia wahama jiji, Yanga Sport Club wabana kwa Morrison. Ukurasa wa nyuma anakuambia boss Juventus apiga chini ishu ya Pogba, anakuambia Auba aibuka. Wanakuambia hapa Mwananchi kwamba wafanyabiashara waelezwa sababu ya kuwekeza Zanzibar. Anakuambia ajinyonga akidai mkewe si mwaminifu mshirikina. Pia anakuambia mtihani kwa mawaziri ni baada ya rais kumchambua sifa ya na udhaifu wa mawaziri na manaibu wao. Anakuambia kilimo cha bustani kilivyowasaidia kuacha ujangili. Pia anakuambia sakata la Kichuya ndoa, anakuambia jingine TFF, doa jingine TFF pale. Hapo anakuambia kesi yaanika jinsi ofisa TRA polisi walivyonyanyasa wafanyabiashara nchini. Madaktari watoa neno kupanda kwa joto mikoa 15, mshike mshike katika kiapo. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia sakata la Kichuya doa jingine TFF, biashara mambo magumu yalazimishwa suluhu. Gazeti la Habari Leo anakuambia shangingi la milioni 400 la Mponza Deti Geita, anakuambia wafungwa 256 wafutiwa adhabu ya kifo. JPM mkajitume, anakuambia hapa mamlaka ya hali ya hewa anakuambia tahadharisha joto hali kali miezi 4, aliyeshindwa kusoma kiapo apoteza uwaziri. Gazeti la Nipashe wanakuambia Magufuli atoa maagizo mazito kwa mawaziri, anakuambia kila mmoja anakuambia kuwajibika, ataja sababu uteuzi wazee Ummy kwenda makamu wa rais, kwenye ofisi ya makamu wa rais pale. Wafungwa 256 waliohukumiwa kunyongwa sasa watumikia maisha, anyang'anywa tonge mdomoni kwa kushindwa kusoma kiapo. Ukurasa wa nyuma na kuambia Magufuli amtaka waziri kumulika vipigo kwa Taifa Stars, FIFA kujifungia Simba kusajili miaka 3. Gazeti la Jiji wanakuambia Ndugai afunguka wabunge 19 Chadema, anakuambia makala shujaa Alexander, anakuambia Nyirenda msisahaulike. Anakuambia uchafu Zanzibar wamchafua Dr. Mwinyi, anakuambia kiapo cha kazi Magufuli atoa agizo kwa mawaziri wake. Selemani Jafo, Kalemani Biteko wapewa jukumu zito. Naibu waziri ashangaza watu, JPM ateua mwingine. Anakuambia asisitiza maadili kazini, anakuambia awasamehe wafungwa 3319. Hospitali ya Uhuru yaunganisha mkongo wa taifa. Pia anakuambia TMA yafafanua uwepo joto kali nchini. Ukurasa nyuma anakuambia Ronaldo Messi si mpinzani wangu, Simba matatani usajili wa Kichuya, JPM kung'oa mizizi Simba Yanga Stars huko. Jamvi la Habari wanakuambia Spika Ndugai awapa msamaha mawaziri wapya, ubaguzi wasababisha michezo kurudiwa. Pia nakwambia kafanyeni maamuzi. Rais Magufuli huyo asisitiza ni bora kufanya maamuzi kuliko na kukosea kuliko kutokufanya kitu chochote. Yaani bora ufanye maamuzi ukosee kuliko kufanya kitu chochote kile. Anataka kuchapa kazi kwa bidii ili kuiletea Tanzania maendeleo. Anakwambia atengua uteuzi wa naibu waziri aliyeshindwa kuapa. Pia anakwambia atoa msamaha kwa wafungwa 256 waliohukumiwa kunyongwa. Ukurasa nyuma anakwambia Ngorongoro waanza kujifua. Saudi Arabia anakwambia Kaduguda afafanua kuhusu swala la Kichuya. Mfumo mpya Kuizalishia mabilioni ya fedha Yanga. Kamati ya Olimpiki Afrika na TOC kujenga kituo cha kimataifa cha michezo Singida. Gazeti la Majira anakuambia vipigo Taifa Stars kuwang'oa mawaziri, naibu waziri madini aenyeshwa na kiapo, ni wakati wa kuapishwa mawaziri. Magufuli amteua mwingine, anakwambia digrii yake kuchunguzwa, akerwa na siri za serikali kutumwa kwenye magrupu. Wasti anakwambia ACT Uzalendo, anakwambia wameonesha uzalendo. Pia anakwambia mamlaka ya hali ya hewa yatangaza ongezeko la joto. Mahakama East Africa Community yasimamisha shughuli ushuru wa asilimia 25 bidhaa za chupa. Ukurasa nyuma anakuambia vipigo Taifa Stars, anakuambia kuwang'oa mawaziri, Rais Magufuli achoshwa na Simba na Yanga adai zimetuchelewesha. Anakuambia lungu la FIFA la wakutanisha Fasta vigogo Simba. Gazeti la Uhuru anakuambia Rais Mwinyi atoa miezi mitatu miradi ikamilishwe Zanzibar. Rais Magufuli aonya watakaokiuka kiapo. Anakuambia wafungwa 256 wapunguziwa adhabu ya kunyongwa, amtumbua waziri mteule kwa kushindwa kusoma hati ya kiapo. Ukurasa wa nyuma anasema Magufuli awaonya Bashungwa pamoja na Ulega, Simba yafunguka ishu ya Kagere. Pia anakuambia hapa Gualtano ajifua makaburini. Umeona? The Icho wenyewe anakuambia African leaders community to be lessen internet cost by 50 PC. Pia anakuambia JPM ask strong, anakuambia in ministers deputies to make touch decision. Police officer asked, police officer sacked, anakuambia over theft at railway project. Anakuambia TANESCO sign power deals to beef up national grid. Ukurasa nyuma hapo anakuambia hapa Aubameyang anakuambia find for undermining African football. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Daily News wanakuambia JPM demands hard work. Pia anakuambia communities 256 death, anakuambia consent to life imprisonment. Bunge anakuambia hapa Judicial Council Minister. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka ni wa 2020. Mpenzi mtazamaji, sawa sawa, basi na Amka na BBC tayari hii hapo. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuendelea kupata habari hapa hapa Mkatavi TV. Asante sana.